Kitabu cha Jeremiah 35 kuanzia hapo moja. Jeremiah chapter number 35 from verse number 1. Sijui kama kuna mtu aliye na Biblia ya Kiswahili. Yes. Kama una ya Kiswahili hiyo unaweza nipea kidogo nikasome, kwa sababu sio kila mtu Mkikuyu hapa kwenye madhabahu hii. But I feel kuna kitu Bwana anataka kufanya leo. Nataka tu uinue imani yako tu mbele za Bwana. Thank you so much. Kwa sababu ya wale watu ambao hawasikizagi vizuri kama Bishop, ni Jeremiah 35 kuanzia moja. Inasema hivi: neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika siku ya Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, kusema, enenda nyumbani kwa Warekabi ukanene nao, ukawalete nyumbani kwa Bwana katika chumba kimoja, ukawape divai wanywe. Basi nikamtoa Yaazania mwana wa Yeremia mwana wa Habasinia na ndugu zake na wanawe wote na nyumba yote ya Warekabi, nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya chumba cha wana wa Hanani mwana wa Igdalia mtu wa Mungu, kilichokuwa karibu na chumba cha wakuu, nacho kilikuwa juu ya chumba cha Maaseya mwana wa Shalumu bawabu. Nikaweka mabakuli yaliyojaa divai na vikombe mbele ya wana wa nyumba ya Warekabi, nikawaambia, nyweni divai. Lakini wakasema, hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabi baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele, wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo, bali siku zenu zote mtakaa katika hema, mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake hali ya wageni. Nasi tumeitii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu katika yote aliyotuamuru, kwamba tusinywe divai siku zetu zote, sisi na wake zetu na wana wetu na binti zetu, wala tusijijengee nyumba za kukaa, wala hatuna shamba la mizabibu wala konde wala mbegu, bali tumekaa katika hema, nasi tumetii tukafanya sawasawa na yote aliyotuamuru Yonadabu baba yetu. Praise the name of the living God. Ninataka tuangalie mipaka inayowekwa na maneno katika maisha ya mwanadamu. Praise the name of the living God. Kuna vitu viwili ndivyo vitu vikubwa vinavyosumbua watu katika maisha hii ya wokovu. Kitu ya kwanza ni maneno ya mchawi, hivyo ni kusema ni maneno ya mtu aliye na roho zaidi ya mwili. Kitu cha pili ni maneno ya wanadamu kwenye anga za watu. Praise the name of the living God. Biblia inasema neno la Mungu likamjia Yeremia, naye Yeremia akaambiwa na Mungu, nimesikia kilio cha Warekabi, nimeona jinsi walivyoteseka, nimeona hawawezi jenga nyumba, nimeona jinsi wanavyosumbuka. Enda uwachukue, uwalete kwenye nyumba ya Mungu, uwalete kwenye hekalu ya Mungu, na watakapoingia waingize kwenye nyumba ya ndani. Watakapoingia weka divai mbele yao, wape divai, waambie na lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, mkainywe divai. Lakini Biblia inasema alipowatoa wale watu akawaleta kwenye hekalu ya Mungu, akawaingiza kwenye nyumba ya ndani. Alipoileta divai akawaambia, nasikieni sauti ya Bwana.
Bwana wa mabwana asema hivi, kutoka siku ya leo mukainywe divai, kutoka siku ya leo mukaishi maisha mazuri. Lakini Biblia inasema wao wakamwambia Yeremia, Yeremia, kuna kitu haujui. Sisi tunajua wewe ni nabii, tunajua Mungu anakutumia, tunajua watu wanapona kukupitia, tunajua sauti ya Bwana iko ndani yako, lakini tunataka kukuambia sisi hatutakunywa divai, sisi hatutajenga nyumba, sisi hatutanunua mashamba, sababu baba yetu Rekabu aliongea akasema, tutakapoishi tusijenge manyumba, tuishi kwenye hema, tusikule vizuri, tusipande mizabibu wala tupande miti kwenye mashamba yetu. Biblia inasema hata kama Yeremia alikuwa ametumwa juu ya maisha yao, wakawa wamewekewa mipaka na baba yao. Nataka nitangaze leo, kama kuna mtu aliyekuwekea mipaka ya kubarikiwa kwenye maisha, Mungu akaiondoe, ukae jinsi Bwana anavyotaka, ukae jinsi Mungu anavyotaka. Wakati mwingine kuna maneno yaliyosemwa, nataka uangalie hapa. Mungu hakumwambia Yeremia, enda uwapelekee ujumbe. Hapana, sababu mipaka iliyowafunga haikuhitaji ujumbe, ilihitaji hata madhabahu ya Mungu, sababu Biblia inasema akaambiwa na Mungu, enda uwachukue, uwatoe kwao, uwaingize kwenye hekalu ya Mungu, sababu pale kwenye madhabahu pale ndipo kuna kuwekwa huru, pale ndipo kuna kufunguliwa. Lakini hata kama Yeremia alitumwa, wale watu hawakufunguliwa, wale watu hawakujenga ile mipaka waliowekewa, hawakukubali kutoka kwenye mipaka. Nataka uangalie jirani, mwambie lazima ukubali kutoka kwa hiyo mipaka, mwambie lazima ukubali kutolewa kwa hiyo mipaka. Ha!
Ngai era Jeremia, thiĩ ũmarute kwao mĩciĩ, matirĩ nyũmba, thiĩ kambĩ-inĩ kũrĩa kwĩ nyũmba cia gũkomborithia, ũthiĩ ũgĩcagũraga andũ acio tondũ nĩ mandĩrĩire mũno, nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩao, marehe thĩinĩ wa nyũmba yakwa, ũcoke ũmaingĩrie kanyũmba ga thĩinĩ mũno, kanyũmba karĩa gataingĩragwo nĩ andũ othe, kanyũmba karĩa kaingĩragwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Ndĩrenda wone gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa metĩkĩrĩkĩte, ndĩrenda wone ũrĩa Ngai amendete, ndĩrenda wone ũrĩa Ngai amaiguĩte. No rĩrĩa ndũmĩrĩri yokire, makĩra Jeremia, ithuĩ tũtingĩhota, reke tũtũre nyũmba cia gũkombora, tondũ icio nĩcio ciugo iria twarumirwo nacio. Ithuĩ reke tũtũre tũtagũraga mĩgũnda, tondũ twerirwo tũtikagũra mĩgũnda. Jeremia, ithuĩ tũtingĩrĩa tũhũne, tondũ twerirwo tũtikarĩa tũhũne. Jeremia ona atũmĩtwo nĩ Ngai ndahotire gũteithia andũ aya. Narĩ korwo ngoro yaku no ĩharĩrie kuma ciugo-inĩ iria makwarĩirie, narĩ korwo ngoro yaku no ĩharĩrie kuma mũtũrĩre-inĩ ũrĩa makũigire,
Narĩ korwo ngoro yaku no ĩharĩrie kuma mĩhaka-inĩ ĩrĩa makũigĩire
na makĩigĩra ciana ciaku. Yaani mtu tu ametumaniwa na Mungu. Yaani Yeremia ametoka mbali, sauti imetoka kwa mbingu ya tatu inasema, Warekabu mnaweza kunywa divai. Unaposoma Biblia vizuri, Biblia inasema tutakapomtii Bwana basi na tusikie sauti yake, tutende kulingana na apendavyo, basi tutapanda mizabibu na tutakunywa divai wenyewe, sababu divai ni maisha mazuri, divai ni kuishi vizuri, divai ni kukula kile unahitaji, divai ni zile vitu za maana kwenye maisha hii tunayoishi. Lakini Biblia inasema hata kama Mungu alisikia kilio, wale watu hawakukubali kutoka kwenye laana waliowekewa
na baba yao. Sema kila laana iliyowekwa juu ya maisha yangu, sema kila laana iliyowekwa juu ya watoto wangu haina uwezo juu ya maisha yangu. Hakuna kitu kibaya kama maneno yaliyosemwa. Mungu akatuma Yeremia akanushe maneno, lakini wale watu hawakukubali kukanushiwa maneno. Angalia huyo mwingine, mwambie uko tayari tubadilishe hiyo maneno, sababu Joshua anaweza tumwa Nabii anaweza kuwa mbele yako, lakini kama utakuwa kama wana wa Rekabi, bado maneno ya Rekabi itakukalia, bado maneno ya Rekabi itakalia na watoto wako. Angalia, mzee alikuwa mjinga, badala alaani watoto wake tu, anamwambia nyinyi watoto wangu na watoto wa watoto wenyu, msikajenge nyumba, msikanunue mashamba, muishi kwenye hema. Yani muthuri ũcio agĩkua atigĩire ciana ciake kĩrumi itũre nyũmba ciene.
Kĩrĩa matigĩire kĩnene amerire inyuĩ mũtikanahande nginya mĩgũnda. Koguo mũthuri wa Rekabi ona angĩarahũkire athiĩ akahande mbembe mũgũnda ndĩngĩakũrire, tondũ ithe nĩoigĩte matikanahande mbembe. Angĩonire mbeca athiĩ akagũre mũgũnda, angĩathire kũgũra akore nĩ gũkonwo akonwo, nĩ tondũ wa Ngai nĩ yake ithe nĩoigĩte we ndũkagũra mĩgũnda. Angĩathire gwaka nyũmba yake, angĩanjĩrĩirie mũthingi ĩkĩrĩka ĩgwe kana ĩhĩe, tondũ ithe nĩoigĩte nginya gwaka mũtikanake. Koguo atigĩte era ciana ciake mũtũre na thĩna, mũtũre mwĩ ngombo cia arĩa angĩ, mũtũre mũnyamarĩkaga. No na Ngai rĩrĩa aiguire kĩrĩro kĩa andũ aya, matietĩkĩrire kuma mũgambo-inĩ ũcio. Ĩra ũcio ũngĩ niĩ nĩngwĩtĩkĩra kuma, mwĩre niĩ ndigũikara hau rĩngĩ, mwĩre ndigwĩtĩkĩra gũikara hau rĩngĩ, nĩ tondũ Ngai nĩatũmanĩte.
Hakuna kitu kibaya kama maneno yaliyosemwa. Biblia inasema katika Israeli kukawa na mtu mmoja aliyeheshimika zaidi ya ndugu zake zote, jina yake ni Jabezi, lakini chochote alichofanya hakikufanikiwa. Biblia inasema akamlilia Bwana, akamuuliza Bwana, ni mpaka lini nitaishi kuteseka? Ni mpaka lini nitakuwa nikipanda lakini sivuni? Ni mpaka lini nitaweka biashara zinaisha? Ni mpaka lini ninafuga ng'ombe zinakufa? Si unisaidie tu Bwana, unipanulie mipaka. Naye Bwana akamnenea akamwambia, Jabezi, nakupenda. Jabezi, hujafanya dhambi, lakini mama yako alipokuwa anakuzaa alikuita uchungu, alinena uchungu, alinena kuhangaika, alinena kisirani, alinena kusumbuka juu ya maisha yako. Ninapokuja kukusaidia Jabezu na kuwa napata kwa anga yako, mama yako alikuandikia, mama yako alisema kitu, mama yako ndiye aliyekulaani, mama yako ndiye anafanya upitie hii. Biblia inasema Jabezu akamlilia, akamwambia Bwana, nisikie tu, sikia maombi yangu tu, sikia kilio changu tu. Biblia inasema Mungu akamwambia Jabezu, basi lazima hili jina likabadilishwe. Hivyo mama yako alikuita uchungu, lazima uitwe jina ingine linayokusema kufanikiwa. Kuna watu wakiwa ndani ya mama yake alisumbua mama yake tu. Yaani mama yako alipokuwa na ujauzito wako ulikuwa unamsumbua, ulikuwa unafanya atapike ovyo ovyo, ulikuwa unafanya achukie mpaka baba yako. Wakati huo mama yako alikuwa anaongea akaiga, gĩkĩ kĩrimũ nguĩte na nda yakwa, gĩkĩ kĩana nĩ gĩthĩnirie, gĩkĩ kĩana nĩ kĩrangia, gĩkĩ kĩhĩti kĩega. Yaani wengine walizungumziwa maneno hata wakiwa ndani ya tumbo. Kwa hivyo walipozaliwa wakapata
Kilichowekwa mbele yao ni laana, ni laana tu. Nikamwombea tu mzee mmoja alikuwa amekatwa miguu yake yote miwili, biashara yake pale Kirinyaga Road ikakuja ikaibiwa. Ule mzee akawa anasumbuka, akawa ananiuliza, kaĩ Ngai athũire atĩa Apostle, na nĩguo ndutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi, thiaga kanitha o Sunday. Nikamuuliza Bwana, si usikie kilio cha huyu mwanaume tu. Lakini Bwana akaniambia alipokuwa ndani ya tumbo ya mama yake, mama yake hakuwa anataka kumuona baba yake. Sasa baba yake alikuwa na hasira nyingi sana, alikuwa anaangalia ujauzito ukiwa ndani ya mama, anasema hii shetani ilikuja kuingia kwa hii tumbo ndio imefanya tukosane na bibi yangu. Hii takataka ilikuja kuingia kwa hii tumbo, ndio maana bibi yangu hataki kunisikia. Ũyũ mwana ũgĩte hana ngoma nĩ ta kĩonje kĩa mwana. Gĩkĩ nĩ kĩana kĩa mũthemba ũrĩkũ gĩtũmĩte nginya ũthame gĩtanda-inĩ? Karĩ kĩ gĩkĩ ũkuĩte karĩ we wa mbere gũciara na atumia arĩa angĩ no maraciara ciana?
Gĩkĩ ũkuĩte wĩna kana nĩ kĩũgũ. Baba yake kwa hasira akawa analaani. Ule mzee akawa ni muombaji, akawa ni mtu anafanya kazi kwa bidii, lakini hata saa hii ni maskini kiwete. Kumbe baba aliongea. Sema hii sauti yoyote iliyoongewa katika maisha yangu ya rohoni haina uwezo tena juu ya maisha yangu. Nilipomwambia hii akaniambia, leo ni apostle ingemenya na ki nitajuaje na nilikuwa ndani ya tumbo? Nikamwambia siulize mama yako. Akaniambia mama yangu alikufa. Nikamwambia siulize baba yako. Akaniambia baba yangu ni wazimu. Basi nikamwambia wewe huwezi saidika, utakufa maskini tu. Kuna watu walizungumziwa maneno, ulienda kuzaliwa, kumbe mama yako alikuwa anaongojea azae kijana kwa sababu ya kusumbuliwa na baba yako. Lakini wakati tu ulitoka ukalia, mama yako alipoangalia akaona ni msichana, akiuga rĩu ningĩ no kĩirĩtu, no kĩirĩtu ningĩ. Yaani anga yako siku ya kwanza ulipoingia kwa dunia, mama yako alikulaani. Badala akupe kibali cha kukuja, alikulaani tu. Sasa hiyo baba yako alikuwa pale, hello, wagĩa gatũ ndagĩa kairĩtu, ũgũtũra ũciaraga mairĩtu, ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩciara. Yaani ukapata walikulaani. Naye shaitani kumbe alikuwa pale kwenye mlango, alikuwa anaongojea waseme kitu, nacho kile kitu wakitimize. Sema kila sauti iliyonenwa na baba yangu ama ilinenwa na mama yangu haina uwezo juu ya maisha yangu. Sema haina uwezo juu ya maisha yangu.
Ningĩ nyina wa Njeri wathiĩ gũciara o kĩirĩtu ningĩ. Kaĩ Ngai atũnyaraire karĩ o mairĩtu angĩtũhe. Hakuwa anaongea kwa ubaya, alikasirika tu. Naye shetani akapata, kumbe wewe mairĩtu, laana ikakutoka hapo. Kumbe sauti walioongea inayofanya usumbuke. Jacobo akawaita watoto wake akawaambia, kujeni na niwabariki, niwaambie kile ambacho kitatokea baadaye. Biblia inasema walipotokea, yule kijana mkubwa akatokea tu akamwambia, baba witũ, ithe ndaigua nĩ watwĩtana nĩ niĩ mũkũrũ, nĩ ndoka baba witũ ndĩ haha. Biblia inasema Yakobo akamwangalia yule kijana akamwambia, wewe ndiwe nguvu za ujana wangu, wewe ndiye kijana aliyetoka kwa ujana wangu, lakini kwa sababu ulipanda kitanda changu utaishi kama umelaaniwa na utahukumiwa hata na wadogo wako.
Kuna watu mama yako alikuchukia ukiwa mdogo, alikuwa anakuangalia nasikia hakupendi. Mwingine baba yako hakukupenda, alikuwa anauliza Muthoni kaĩ athire kũ? Wĩra wake no kũrũra ng'ombe ĩyo ya mwana. Alikuwa anaongea vitu vibaya tu, alikulaani tu. Hakuna kitu ulikuwa umefanya. Ulichelewa tu kidogo ukitoka kuvunja kuni, ulipokuja akasema ngoma ĩno nĩ hĩndĩ ũroka. Kutoka hapo kisirani ikaingia kwa anga. Mama yako akakuangalia akasema mũgũrũki ũyũ no ima kwĩyũrũria. Roho mbaya ikaingia kwenye anga. Mama yako akakuangalia akasema wewe ng'ondu ya mwana. Roho ya kuchanganyikiwa ikakuingia. Wengine tumekuwa kwa mateso mengi, wengine wetu tumekuwa kwa kusumbuka tangu tukiwa watoto wadogo. Wengine wetu hatukupata faraja wala furaha ya kuwa na wazazi, lakini badala wangetuacha tu hivyo, zaidi ya hiyo walitulaani. Waliingia kwenye anga wakasema kitu. Ulienda kuoleka tu, mama yako akasema rĩu wathiĩ kũhika nyũmba ĩyo, thiĩ ũkahike mũciĩ ũcio, na ũmenye niĩ ndirĩ na ngwatanĩro na kĩhiko kĩu. Akakurushia mikono. Naye shetani kumbe alikuwa kwenye mlango, alikuwa anaongojea mama yako aseme hiyo. Akisema tu aingie kwenye anga yako aanze kukutawala. Mwingine walikosana na mtu tu hapo kazini, ulikosana tu kidogo, mtu akakuangalia akakwambia wewe ndũgateithĩka maica-inĩ maku mothe, ũcio mũtumia ona wamuona egũtũra e mũthĩni nginya agakua. Wakaandika maneno.
Katika anga yako. We need to have power. We need to have faith in God. Tumwambie Bwana, enough is enough. We need your intervention. May you intercede in our spiritual realm. Ikilia tu useme neno juu ya maisha yetu. Wengine si wabaya, lakini ulipata ile njia waliokufungulia haikuwa nzuri, haikuwa nzuri. Nikawa naombea msichana mmoja alikuwa anaitwa Mweni, alikuwa wa Ukambani. Akawa ananiuliza ni kiasi aliyekuwa mathũrĩte ũguo. Msichana ameolewa na wanaume 10 na hakuna mahali anakaa. Kila mwanaume tu akioleka naye mwezi wa kwanza na amefanya mpaka family planning, anazalishwa mtoto. Msichana mdogo, watoto ni 10. Akaniona tu kwa mkutano, akaniambia, "Ndungata ya Ngai, ninaona unaweza nisaidia. Naona tu wewe ndio uko na neno la maisha yangu." Hapo ndipo nikamuuliza Bwana, kwa nini huyu mama anateseka hivi tangu usichana wake mpaka saa hii? Mungu akaniambia, kumbe siku moja kulikuwa na njaa Ukambani, wazazi wake wakambadilisha na mahindi. Alipobadilishwa, kumbe ile nyumba alienda walimbeba kama gunia la mahindi. Mama yake akamkataa, akampeana, akambadilisha na mahindi. Naye mahali alienda, badala waone msichana, walikuwa wanaona gunia la mahindi. Akakuwa akilaaniwa, miaka ikaenda akitukanwa, hata baba yake waliomnunua akalala na yeye akiwa wa miaka 8, wakamwekea laana. Msichana ameokoka, anaibisha kanisani, lakini laana imejaa kwenye maisha yake. Wengine wetu si kupenda kwetu, lakini kuna watu walitutangulia wakafeli kwenye mtihani, wakatuingiza kwenye maisha hii unayopitia sasa hivi, wakakuingiza kwenye madhabahu hii inayokusumbua sasa hivi. Hapo uliingia, haukujiingiza, lakini waliokutangulia ndio waliokutengenezea hiyo njia. Mungu akasikia kilio, akaona Warekabi hawakuwa na makosa, lakini kumbe baba alikuwa ameacha maneno. Bwana, nieleze kwa sauti ya upole, ndani ya moyo ninaumia. Bwana, nieleze kama vile kwa mtoto, ndani ya moyo ninaumia. Ulipata mama yako hakupendi, kazi iliyokuwa ngumu ngumu alikuwa anataka ufanye wewe. Alikuwa anaona ule mwingine anafanya kazi, akong'ania gũtuire mĩithi, Ngai ng'ania toĩ nĩwe mĩithi wa nyũmba ĩno, akakulaani, akakufanya mtumwa kwenye maisha yako, akakuwekea kusumbuka kwenye maisha yako, akakuwekea mateso kwenye maisha yako. Ndio maana unasumbuka leo. Sio ati wewe si muombaji, hapana. Lakini Mungu anapokuja kufanya kitu, anapata kuna mtu aliyekutangulia pale mbeleni na kuna kitu aliongea juu ya maisha yako. Biblia inasema Isaka akaitana akiulia, Esau, Esau wĩkũ? Esau wĩha? Esau akaingia kama amekimbia, akamwambia baba ndĩ haha. Akapiga magoti, baba yake Isaka akamguzaguza, akasema, Esau, wewe ndio nguvu ya ujana wangu. Enda kule kichakani, enda kwa misitu, thiĩ ũhĩtĩre gathia ũteng'erie ũthigine, ucoke ũke ũndugĩre wega ũndehere. Ukiniletea mtoto wangu nitakubariki. Kuna kitu niko nayo nataka kusema. Lakini ikawa Rebeka mama yake Esau hakumpenda Esau, akasikia vile baba anasema. Biblia inasema Esau alikuwa mtu mwaminifu tu, akachukua uta na akachukua mishale, akakimbia msituni akimuomba Mungu, akĩũragia Ngai narĩ korwo no ũhe gathia kamwe tu thiĩ ndugĩre baba witũ, ndĩmũrugĩre tu andathime. Biblia inasema mtoto wa baba akakimbia akasumbuka kwenye misitu, Lakini alipokuwa anakimbia, mama akamuita Yakobo, akamwambia, Jakubu, no thĩ wĩikarĩte na thoguo ena kĩndũ arenda kũrekereria. Teng'era woe kĩrathimo kĩa Esau, reke mũrũ wa thoguo atũre ngombo igũrũ rĩaku, reke mũrũ wa thoguo atũre orũraga, reke mũrũ wa thoguo ndakone kĩndũ. Jacobo akamuuliza mama, mami nĩ atĩa ũroiga? Jacobo akasikia ni kama hatakubali, lakini mama yake akamwambia, kama kuna laana itatokea basi Mungu anirlaani mimi, asikulaani wewe. Mtoto wa mama akachinja mbuzi akamletea na baba, akamwambia, e baba, nimekuletea nyama. Baba yake Isaka, sababu alikuwa na roho, akasema ninapoguza guza nasikia ni Esau, lakini hiyo sauti ni ya Yakobo, hiyo sauti si ya ule mtoto wangu mkubwa. Lakini mama yake akamwambia Isaka, nĩkĩo nawe Isaka ũgũtũra ũgianagia ciana nginya rĩ? Ũyũ nĩ Esau, we maitho maku nĩ morire. Biblia inasema akamguzaguza akamwambia Esau, mtoto wangu, nimekubariki, mahali utaenda utafanikiwa. Mungu wa baba yangu Abrahamu atakaa juu yako, hautateseka kwenye maisha, na wewe ndio utakuwa mwenye nguvu zaidi ya mataifa wote. Alipokuwa anamalizia kubariki, Biblia inasema mama